Kwa hiyo kuna namna niliongea watu walicheka kama mara tatu hivi. Kwa hiyo kuna kakitu alikapata huyu.
Hai.
Sasa hapa anataka tu kupiga piga kona.
Ukasema jamani nione.
Amna, yani kuna time unaweza kusema kwamba ni Mungu kwa sababu gani? Kwenye hiyo interview ambayo tulifanya ni kama walitumark mimi na huyu.
Ah, okay.
Ehe, yani kuna namna interview ilivyoenda wakam time kama huyu alikuwa na overconfidence kwenye interview, lakini mimi nilikuwa muoga kuliko maelezo.
Kwenye interview kuliko maelezo.
Kwa hiyo for the people ambao walikuwa pale na tulikuwa tuko wengi tu. Alitajwa huyu na nikatajwa mimi, na muda huo tulikuwa hata hatujajua kama itakuja kukutana out this way. Ehe. Kwa hiyo ni Mungu yani.
Ni Mungu. Jamani. Anyway, kuna kitu alikizungumza bwana harusi. Tumetoka kwenye ile interview tunaenda kwenye training. Training ikawa Morogoro. Ikawaje mkaonana tena? Au ulipomuona ulimkumbuka ukasema yes, nilikuwa naye huyu?
Yeah, mimi nilimuona nikamkumbuka.
Yes.
Alafu hii nakupa siri, hata alikuwa juu inatoboa hapa. Mimi nilimuona alafu nikavunga. Nikakausha, yani sikutaka kumsalimia wala nini.
Ndio.
Ile sitaki shobo.
Keshobo kwa mtoto wa Kichaga.
Kwa sababu wakati hatujaanza training tunajua watu wamekaa vikundi vikundi, unapiga story nini na nini. Kuna wakati kikundi chake wakiwa chini ya mti kilikuwa karibu na kikundi nilichokuwa nacho mimi.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ikatokea kama kuna ulazima fulani hivi wa kusalimiana. Kama kawaida, nafikiri kama alivyosema ni Mungu. Kanisalimia tena pale, tukaongea tena kidogo, ikapita.
Mimi mtoto nitaoneshaje shobo? Mtoto ataona kama vile mimi namuelewa sana.
Afu mbona mapema hivi ghafla nini?
Dada Grace, mmekutana kwenye training. Ulikuwa huwazi hata kidogo ule kaka nikamsalimia au anisalimie, au what if asiponisalimie itakuwaje?
Mi huwaga sinaga hiyo. Yani kama nimeamua kukusalimia ukirespond it's fine. Lakini sio kwamba eti atanionaje, hamna. Kwa hiyo niliona kwa sababu ni Kongwa mate.
Okay.
Nikaona
Oh, yeah. Kwa sababu mnajua kabisa tukifanya training tutaenda wote Kongwa.
yes. Na hakukuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa kule.
There's no need kumsalimia.
Ilikuwa ni mimi na yeye.
Kwenda Kongwa.
Kwenye hiyo timu ambayo tulikuwa tume
Only two. Ah, hapo. Kaka Abren, tuendelee, eh?
Nafikiri kama alivyosema ni Mungu, ile training kwa idadi tuliyokuwa tukapangwa madarasa mawili. Bado tena nikawa naye darasa moja.
Kutoka kwenye interview tumeenda tumekuwa Kongwa mates, tumechagua Kongwa, tumeenda kwenye training Morogoro. Leo madarasa yametengwa mawili, Abren na Grace wako kwenye darasa moja kwa ajili ya kufanya training.